Ah, Mr. Mabuga.
Ah, jamani.
Karibu sana.
Ndo mimi hapa.
Eh.
Mzee kwa jina lingine wa Kigoma.
Eh.
Ndo mimi bwana we. Vipi hali ndugu yangu?
Safi, karibu sana.
Yaani bwana, kutokana na hali ya harakati ya mazingira kama unavyojua tuna Mama Samia Suluhu Hassan wewe.
Aha. Eh.
Ndio rais wa wapi? Wa Tanzania, rais konki konki.
Tanzania. Mm. Mm.
Lakini sasa ni konki, lakini sasa wewe haki ya Mungu ni kuyanyamaza.
Mm.
Ndugu yangu, ilikuwa katika hali ya upikaji wa futari.
Aha.
Si unajua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mhm. Mm. Mm.
Unajua jana na wewe mwenyewe haki ya Mungu walikuwa ile pilau, ilikuwa pilau tambi.
Ntambi zile. Eh.
Wanaacha mchezo wewe, unanifurahishaga wewe. Yaani nikiwa na wewe roho inakuwa ni mwerere mwerere.
Eh. Eh. Eh.
Ila kuna watu wengine roho vikituona roho zinakunjamana zinakunjamana.
Eh.
Lakini nakwambia mwaka huu ni mwaka wa kutoboa.
Mm?
Yo, hakini sarote. Konga kitu ndani.
Mm. Mm.
Wacha mchezo wewe.
Eh.
Sasa unasikia?
Aha.
Bana we, nimeenda sehemu pale naenda kununua mafuta.
Mm. Mm.
Bana we, nilikuwa sijayajua. Haka nikanunua mwaka jana. Mwezi wa kwanza ile pwa kasorani siku moja ile saa 6 ya usiku nikanunua saa 1 asubuhi ile saa 6 ya usiku uingie mwaka mwingine nikakanunua shilingi 12,000.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema nimepata kahari zetu.
Mhm.
Unakaona haka ni kahari zetu kanatoka wapi kule nani hii Singida yala yale mabusa mule mule wewe.
Nakaona. Eh. Singida. Eh. Eh.
Haki ya Mungu. Sasa nikasema kwa kweli nimekanunua haka nakatumia taratibu taratibu, na hali zenyewe zilishakuwa ni ngumu, si unajua.
Mm. Mm. Mm.
Niliposema sasa hivyo nikakabidhi kwa my wife to be.
Mm.
My wife to be, kamatilia hiyo sasa, endesha injini, akaendesha injini wewe.
Eh.
Bwana we, akaja akaniambia sasa baby, kale kalani hii kamekwisha, tunataka tuongeze kengine, si mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Eh. Ehe.
Nikasema sawa sawa, maana huwezi ukapika kapilau bila kuwa na kanani hii na kahari zeti, kanakuwa kanamogea mogea kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Akasema sawa, sasa kadumu wako hapo, nenda kanunue. Kwa ile kagusa mfukoni, kasema kakunya ka 12 kama mfukoni na tuchenji chenji tutabakia utu hapo na hapo.
Mm.
Nikasema sasa ngoja niende sokoni. Nimeenda bwana kwenye ile duka ya mama nani hii? Ya mama Kasungaza pale.
Mm.
Kufika tu. Mama Kasungaza, habari yako safi. Nimekuja na Kasungaza kangu hapa. Nataka uniweke tu mafuta tena. Unataka lita ngapi? Nikasema nataka tu lita 3 tu. Haki ya Mungu tu lita 3 sasa tumepanda bei. Nikamlisha shilingi ngapi? Eti 25. 25? Ah! Pale pale mwili na roho vikanyongonyea.
Ehe.
Vilivyonyongonyea.
Eh.
Nikasema aha, niende kwa Mesita Karungwana.
Mm.
Nikifika kwa Mr. Karungwana, mambo yote safi kabisa.
Mm. Mm.
Yule hakosagi mafuta.
Mm. Ndugu yangu, ndugu yangu,
Eh. Eh.
labda nikwambie ukweli, mafuta hakuna.
Eh. Wacha mchezo.
Eh, eh. Hiyo shilingi 25,000 nakwambia, kama ungekuwa nayo bora ungenunua. Mafuta hakuna kabisa. Jana nimeanza kutafuta mafuta eh?
Eh.
Kuanzia Kigamboni mpaka Mbezi.
Unasemaje?
Nimetafuta mafuta kuanzia Kigamboni mpaka Mbezi.
Wacha mchezo bwana, wewe unanitania bwana, unanitania bwana wewe.
Nilichokiamua nikamwambia yule mwanamke, bwana sikiliza, mafuta hakuna. Cha msingi nenda kanunue nazi. Nazi zenyewe usinunue nazi mbili kwa sababu haijulikani mafuta yatarudi lini. Kwa hiyo nenda kanunue kindoo kidogo cha nazi weka ndani. Habari za mafuta tumeachana nazo.
Yeah. Basi kama ni hivyo, ndugu yangu.
Eh. Eh.
Ukiwa Simba unaweza ukahamia Yanga.
Eh. Yanga.
Si ndio?
Eh. Tena Yanga hapa.
Nani hii? Nani yule?
Eh. Mayele.
Aita Richard Karara.
Mayele.
Mayele, unamjua yule? Unamjua?
Anaitwa Kanada.
Alikia Richard Mayele, anaja jiki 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 jiki.
Eh, eh.
Yaani bwana wewe, ukiwa Simba unahamia Yanga.
Eh. Eh.
Kutokana na hali ilivyo, hapa kuna njano, hapa kuna nyekundu.
Eh. Ndio.
Sasa mimi natoka hapa narudi hapa.
Hii ni halizeti.
Eh.
Lakini kuna kengine kanaitwa kangazi. Ngazi unaijua wewe ngazi?
Ah.
Sio ngazi ya kupanda.
Mm.
Kule Kigoma kule kuna tuvitu wanatulimalima kwa ustandard.
Eh. Ehe.
Tunaitwa chikichi. Unatujua tu chikichi?
Natujua.
Wakati mwingine huwa tunaitwa huku nyeusi, huku nyekundu.
Eh. Ndio.
Unakujua?
Mm.
Huku nyeusi, huku nyekundu.
Huku nyekundu. Eh.
Huku nyeusi, huku nyekundu.
Huku nyekundu.
Tuna design aina hizi.
Mbili.
Kuna design kanakuwa kama njano njano, halafu huku kanakuwa ni kekundu.
Eh. Eh.
Eh?
Eh.
Unatujua?
Natujua.
Eh, bwana, sasa mimi nahama chama.
Eh?
Nahama chama. Ukitaka kuhama chama huwa anasema ni siri ya moyo.
Mm. Mm.
Lakini wakati mwingine siri ya moyo huwa haitakiwi. Kwa sababu sisi watu wa Tanzania tunataka tuwe na maendeleo bora. Sasa hayo maendeleo bora, kama mafuta tu kamepanda kakula shilingi 35,000 sasa hivi unanunua kalita 5. Wewe unawezaje? Hiyo nchi yetu hiyo unaishi sikufa tu.
Kwa hiyo unataka kuhamia Kigoma.
Na hamia Kigoma. Kigoma sasa hivi.
Sasa unahamia lini? Maana mie twende wote Kigoma.
Kigoma sasa hivi kale kanaitwa kangazi.
Eh.
Kalita moja baba yangu.
Eh.
Shilingi 2500.
Acha maneno.
Sasa ukienda kidumu cha lita 25 nitamaliza mwezi mzima mtukufu wa Ramadhani na kuwa nachemsha na badilisha.
Eh.
Ikunaita underroot square.
Mm.
Nikishaka underroot kale kama mafuta kanatoka kwenye hali ya ule unjano, kana ule katika hali ya unjano wa design ya halizeti.
Mhm. Eh. Aha.
Kanakuwa ni kahalizeti pati 2. Ulishanielewa?
Nakuelewa.
Kahalizeti pati 2.
Bado tu. Eh.
Ukikachemsha sasa wewe kwenye maharage na kale ka chapati ka saa 12 kale unasikia wiru wiku wiku, ndio kama kwenda.
Eh. Eh. Eh.
Sasa mimi naenda Kigoma, kama uko tayari, naomba mguu wako mguu wangu tushirikiane.
Eh. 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 Bora tuende.
Sasa twende zote jamani.
Ngo na ngo umesema shilingi ngapi?
Kuna wengine huko 2500.
Nanunua ndoo moja.
Twende Kigoma.
Subiri.
Kigoma utanikuta mbele sasa.
Haya, nakuja.
Sawa.
No, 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 no.
Yaani 2500 bei rahisi kiasi hicho.
2500 tu jamani, twende Kigoma.
Mafuta. Nakuja. Nakuja huko.
Unanikuta huko.
Haya, sawa.